Usisahau kulike, kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Abuu Imran Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wasallam wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wapendwa watazamaji. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi cha umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Leo nitakuleteeni darsa ambayo inahusiana na Lailatul Qadr. Ndugu zangu, ikiwa wewe ni Muislamu, nadhani ulishasikia neno hili linatajwa, Lailatul Qadr, usiku wa makadirio. Nini maana ya Lailatul Qadr? Kama tunavyojua ndugu zangu wapendwa watazamaji, tuko ndani ya kumi la mwisho la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na kumi hili la mwisho ndipo inapopatikana hii Lailatul Qadr kwa mujibu wa mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa sisi ni Waislamu, tunapaswa kwanza kujua nini maana ya Lailatul Qadr, kwa sababu kuna baadhi yetu huwa wanadhania kwamba Lailatul Qadr pengine ni nyota kubwa inayong'aa, au Lailatul Qadr ni mwanga mkubwa unaowaka, au Lailatul Qadr pengine labda ni kiumbe fulani cha ajabu au kikubwa namna kama hiyo. Lakini haya yote ni dhana za watu, lakini maana halisi ya Lailatul Qadr, ndugu zangu wapendwa watazamaji, ni usiku wa makadirio. Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr, ndio maana ukaitwa usiku wa makadirio, bimaana hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaqdiru, anakadiria riziki za waja wake wote, riziki za viumbe wake wote zinakadiriwa hapa ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Lakini si riziki tu, pamoja na ajali za waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia na mambo yote ambayo yatajitokeza ndani ya mwaka mzima huwa ndipo yanapoandikwa na kuwezwa kupangwa na yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndani ya usiku huu wa Lailatul Qadr. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fiha yufraku kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo ndio mambo yanapangwa yote, masala ya riziki, masala ya ajali, masala ya mambo yote yatakayojitokeza, basi ni usiku huo. Na hushuka malaika wakarimu kabisa, malaika watukufu kabisa wa Allah Jalla Jalalu hushuka ndani ya usiku huo, na wanashuka wakiwa pamoja na Jibril alayhi salam, na wanashuka na kila kitu kwa ajili ya kuja kupanga mambo yote ndani ya usiku huo ambayo inakuwa ni ya mwaka mzima. Hii ndio maana halisi ndugu zangu ya Lailatul Qadr. Kama ulikuwa hujui ndio hiyo, na kama ulikuwa unajua basi ni katika njia ya kuweza kukumbushana. Kwa hivyo zile dhana za kusema Lailatul Qadr pengine ni nyota ambayo inapita kasi au nyota ambayo inang'aa sana au labda ni kama mwanga ama mwezi ama chochote kile, basi hizo dhana sio sahihi. Lakini maana halisi ya Lailatul Qadr ndio hii niliyoisema, ni usiku wa makadirio, makadirio ya waja wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu ndani ya mwaka mzima. Wallahu aalam. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.